Unajua wanadamu tumeumbiwa kuhurumia wazazi, yani kama ni baba yako, mama yako, kuwahurumia. Lakini hakuna watoto ambao wanapitia wakati mgumu kama watoto wa Muhindi, yule jamaa ambaye watu wanabeti. Hebu imagine, yani baba yako dunia nzima inawinda kumla hela zako. Yaani dunia nzima inawinda hela za baba yako yani. Kila taifa kuna Wahindi wakiamka tunaanza hela za baba yako. Kuna Watanzania wakilala wakiamka wanaanza hela za baba yako. Kuna Wachina wakilala wakiamka wanaanza hela za baba yako. Yaani kuna muda tu umempa babako mahitaji ya shule, anakwambia ngoja jioni kuna kitu tunasikilizia. Ile issue msala unahamia kwake, wanabeba alicho nacho. Kwa hiyo inabidi baba yako asikilizie kwa sababu ya Watanzania au Wakenya au Wachina. Kwa hiyo niseme tu mtoto wa Kanja anapitia wakati mgumu sana. Anyway, haina haja ya kumhurumia mtu ambaye hujazaa, yaani si eti hujazaa naye. Haina haja ya kumhurumia mtu ambaye hujazaliwa naye, sio ndugu yako. Kama kawaida leo tumle tena jamani. Washikaji wa Winzone niliowaambia ambao wenyewe ukibeti unakuwa na beti KVIP, usiwe na tamaa. Mara mwisho nimeweka mkeka mkazani masiara. Nilikula, msione nilikaa kimya, nilikula mkeka huu hapa. Nilikula. Leo tena nataka niweke. Leo tena nimepata odds zingine hapa wamenitumia. Yes, leo anacheza tena mkeka huu hapa na kuwekea hapo. Fuata huu mkeka, baada ya matokeo utaniambia. Ni mara kwanza niliwaambia mkajua masiara, na leo tena nawaambia wekeni, mtajua wenyewe mnakula shilingi ngapi hapo. Kwa hiyo unaweza kuweka kila siku kwa unaweka kula 100,000, unaweka kila siku kula 60,000. Ni kitu kizuri. Hebu imagine mtu kila 100,000 kwa siku, wewe unaweka laki unakula 200,000. 100,000 kwa siku, haya kwa mwezi una shilingi ngapi wewe siku 30? Si milioni 3. Milioni 3 si nani kabisa mshahara wa dokta, tena dokta serious wa mambo ya ubongo. Ni mambo dokta anayedili na ubongo, yaani sio dokta wa kuuza madawa, yaani ni dokta kabisa serious ambaye anadili na specialist. Wewe umekaa nyumbani. Hebu kwa sasa chukua mkeka weka. Winzone ndio watu pekee ambao wanapa mikeka ya uhakika. Hivi unajua kubeti ni kazi sana ni. Hizi kazi tuachie wenyewe kwa kweli. Kubeti ni kazi sana. Juzi nimejaribu kutia odi mimi mwenyewe kwa juhudi zangu mwenyewe. Kwamba nikasema situmii akili ya mtu, natia odds mimi mwenyewe. Nikatia odi zangu pale hivi. Nikaweka timu baadhi. Mara huyu ashinde huwa draw, huyu ashinde yeyote sijui nini. Kilichonikuta. Sasa hivi mimi situmii nguvu, natumia akili ya watu wengine kabisa. Kupitia betting kuna washikaji fulani wanaekaga mikeka wenyewe, wale wajinga wanakula kila siku. Kila siku enda kwa Mungu wenyewe wanakula yani. Wale wajinga ukiwatumia vizuri, wewe una uhakika wa kula hela kila siku. Yaani kiasi kwamba kama huna tamaa. Sema wenyewe mikeka yao ni ya VIP. Mikeka yao ni ya VIP. Kama yani unaweza kuwa unaweka 100,000, unakuwa 160,000 kwa siku. Kwa hiyo wewe kila siku unaweka kuingiza 60,000. Kama una tamaa, lakini kama una tamaa ukiwatumia wale washikaji wa Winning Zone ni rahisi sana kupiga hela kila siku. Wanatoaga mikeka ya odi ya 2, 1.9, 1.8. Kwa hiyo wewe kila siku ukiwa na mtaji wa laki unaweka kupata 160,000 na kuendelea 190,000, laki ukapata 200,000. Kwa hiyo wewe una uhakika wa kupata si chini ya 60,000 mpaka 90 mpaka laki kwa siku, kama ukitumia mikeka yao ile, ukawa huna tamaa, unaweka timu zao walizoziweka pale. Wale washikaji mafuatilia kila siku wanakula, kila siku wanakula. Kwa hiyo wewe ukiona kalaki yako kila siku tunaweka laki, unapata faida 90,000 una sizi. Laki hasa 90,000 kwa mwezi ni shilingi ngapi? Yaani ni hela nyingi sana. Changamoto tuna tamaa, unauchukua mkeka unasema ngoja niongeze katimu kamoja ifikie odi ya 3. Ako kwa kama mimi binafsi leo natumia akili yao. Nataka kuna mkeka nimeuchukua pale, huu hapa. Naweka laki, naweka stake ya laki jioni. Yaani atakayepitia hii clip yangu baadaye au kesho Ndio atakuja kugundua nilichokiongea. This is serious issue. Wale wajinga wanapatia kinoma. Naweka zangu laki, nasubiri jioni tukutane sheli. Sitaki tamaa, 100,000 nataka nitengenezee faida 40,000 tu. Naweka laki initolee faida 40,000. Ukiweka milioni na kutolea 400,000, ni wewe sasa utaamua ngapi. Mimi leo naweka laki, nataka 40,000 tu ya bando na mafuta ya kesho. Welcome to the win zone, chimbo la washindi. Huku tunashinda tu, hamna kufeli. Ni vishindo.
Hao ndo Magic Builders wakiwa wanawasili katika ukumbi wa GSM Mikocheni. Magic Builders.
Leo kazi ipo,
Hilo ndo gari ambalo limebeba wachezaji. Yes, Magic
kazi ipo leo,
ndo hawa.
na mimi ndo namaliza hapa leo katika hiyo kazi ipo.
Kocha pamoja na msemaji wa Magic Builders. Hao ndio wachezaji wa Magic Builders.
Make me proud, boy.
Wachezaji wa
Make me proud, man. Nakuaminia sana.
Hao ndio wachezaji.
Break iliyoniangusha pale. Make me proud, guys. Make me proud. Elisha. Mtu wa Mungu Elisha. Ndio. Make it. Ah. Neno moja.
Mimi nihakikishie kwamba ushindi ni lazima siku ya leo, na Mungu atuongoze kila kitu inshallah.
Sawa sawa. Inshallah.
Basi ndio limewasili.
Plata au plama. Tulichojifunza mazoezini tunaenda kukionyesha leo.
Asante sana.
Mechi Kibruda, timu yangu imefika. Msemaji yuko vizuri, acha nimwachie kazi yake. Nasema akajiandae.
Ngoja mimi nikajiandae basi. Inshallah.
Leo nakwambia ni plata au plama. Watu achie au tuwapige.
Beat me, hate me, you can never break me. Will me, thrill me, you can never kill me. Do me, see.